Kuanzia tarehe 19 mwezi wa 4 2017 mpaka tarehe ya jana tarehe 23 mwezi wa 4 2017, vikosi vyetu vya kupambana na uhalifu, kwa maana kwamba vikosi vya kupambana na wezi wa magari, ujambazi na matukio mengine, tumekuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo jumla tumekamata watuhumiwa 150 wa makosa mbalimbali. Lakini katika matukio hayo tumeendelea kukamata madawa ya kulevya, kete zipatazo 190 za madawa ya kulevya zimekamatwa, lakini pia puli zipatazo 90 za bangi zimekamatwa, misokoto 70 pamoja na lita za gongo zipatazo 120. Lakini operation bado inaendelea kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa shwari. Lakini bado ninasisitiza kabisa kwamba ili jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa shwari, swala kubwa na la msingi ni ulinzi wa umma. Ninaamini kwamba huu mwitikio umesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hata nikiangalia mtiririko wa matukio, hata wizi wa pikipiki umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na kama juzi nilivyosema, wale viongozi wa vijiwe vya bodaboda watusaidie sana na kutoa elimu kwa wenzao, wasikurupuke tu kwenda kubeba abiria, lakini lazima wajue wanambeba abiria kwa namna gani. Tuna hili tukio lilotokea tarehe 22 mwezi wa 4 2017, majira ya saa 5 karibu na nusu kwenye hoteli moja inaitwa Vinna Hotel. Hii hoteli iko maeneo ya Mabibo. Kuna wanachama wa chama cha CUF, chama kile kina kundi A na kundi B. Inaonekana kundi A ilikuwa inafanya mkutano wao ndani ya ukumbi. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao tunafuatilia wakiwa na magari yapatayo mawili walivamia mkutano huo na wakafanya fujo. Kwa hiyo kukawa na vurugu kubwa sana na baadhi ya watu wameumia. Lakini huyu bwana Juma Shaban Vumbi, huyu mwenyekiti wa CUF wanasema Kinondoni, alikuwa ameitisha ule mkutano. Kwa hiyo kwenye vurugu hizo kuna baadhi ya watu wameumia. Kwa hiyo niseme tu kwamba shauri hilo limefunguliwa kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 23, kwa takriban siku tatu siku nne tumeweza kusanya jumla ya milioni 887 laki tano na sabini, milioni 888 laki tano na sabini zimekusanywa kuanzia hiyo tarehe 19 mpaka tarehe ya jana tarehe 29 mwezi, I mean tarehe 23 mwezi wa 4. Kwa hiyo bado tunaendelea vizuri, lakini nisisitize kwamba swala kubwa la utii wa sheria bila shuruti la msingi.